Shetani yuko lazi kumpa mtu vitu vyote, kumpa utajiri na mali, lakini kitu kimoja tu ambacho shetani hawezi akakupa. Shetani hawezi akakupa uzima milele. Shetani hawezi akakupa uzima milele. Shetani yuko lazi kukupa fedha. Shetani yuko lazi kukupa magari. Shetani yuko lazi kukupa majumba. Shetani yuko lazi kukupa kitu chochote ambacho wewe utakitaka, lakini kitu kimoja tu hawezi kukupa uzima milele. Nisikilize, nini maana ya toba? Toba ni kutambua kosa. Unapotambua kosa, unamwambia Mungu nisamehe. Baada ya kumwambia Mungu nisamehe, unaacha dhambi zako zote, halafu unaanza kumtafuta dhambi, unaanza kumtafuta Mungu, unaanza kumtafuta Mungu katika roho na kweli, na kuacha dhambi zako zote. Shetani hajazuia mtu kuingia kanisani, shetani hajazuia mtu kuingia msikitini, shetani hajazuia mtu kusali kama wengine wanavyosali, lakini shetani anachokizuia ni mtu asipate wokovu, asipate neema ya wokovu. Shetani anachokizuia ni mwanadamu asiyejua mapenzi ya Mungu, asijue lile kusudi la Mungu, asijue nini Mungu ambacho anakitaka kwenye maisha yake. Nisikilize vizuri, kupata vitu vizuri sio vibaya, lakini vibaya ni nani aliye katikati ya hiyo vitu. Kuwa na majumba sio dhambi, kuwa na magari sio dhambi, kuwa tajiri sio dhambi, lakini ni nani anayetawala hapo? Ni nani anayemiliki hapo? Wako wengi na magari, lakini anayemiliki hapo ni shetani mzima mzima. Wako watu na majumba makubwa, lakini aliyeko ndani ni shetani mzima mzima. Aliye ndani yake ni Lusifa mzima mzima, ameketi mahali pale. Ni kuona na fedha, lakini mwabudu mashetani. Ni kuona ni tajiri, lakini usiku anamwabudu shetani 100%.
Yesu. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Nasikia furaha kumtangaza Yesu Kristo. Nasikia amani, imekuwa ni siku ya baraka. Basi nikukaribisha tuendelee kusikia neno la Mungu, ingawa ni kwa muda mchache, lakini naamini Mungu ni mwaminifu. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3:19, Biblia inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Biblia inasema tubuni basi mrejee, dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kwako Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neno hili e Mungu likauishwe, likawe uzima na uponyaji e Mungu katika roho zetu na nafsi zetu, katika jina lako mtakatifu Mungu, na mkemea yule adui mharibifu na mpinga kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, asante kwa sababu e Mungu upo tayari kusema na watoto wako mahali hapa e Bwana. Nakushukuru Bwana kwa sababu uko tayari Mungu kuzungumza na nafsi hizo, roho za watakatifu wako. Katika jina la Yesu namkemea yule adui, nazidi kumpinga kwa jina la Yesu Kristo. Kiwanja na anga hili naendelea kuviweka chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, amen. Tukisoma pia kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 2 na mstari wa 4, Biblia inasema au audharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu, bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira ya ufunuo wa hukumu ya haki yake Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Tutajifunza kwa habari ya toba, na nikikuonya na kutahadharisha kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo, kama vile Yesu Kristo alivyoahidi ya kwamba anaondoka na atarudi, na hiyo inapatikana katika kitabu cha Yohana 14. Yesu akawa anazungumza na wanafunzi wake kwa habari ya kwamba anaondoka, lakini pia atarudi. Lakini pia ni swali ambalo wanafunzi wa Yesu walimuuliza wakati wakiwa katika mlima wa Mizeituni, na hiyo tunaipata katika kitabu cha Mathayo na ile sura ya 24 kuanzia mstari wa 3. Biblia inaeleza jinsi wanafunzi walivyomuuliza Yesu ya kwamba je, ni nini dalili ya kuja kwako Yesu?
Au nini dalili ya mwisho wa dunia? Ni ishara zipi utakapoziona hizo, basi tutambue kwamba Yesu Kristo amerudi. Aliwaeleza mambo kadha wa kadha na mambo mengi. Moja ya vitu alivyovieleza akasema upendo wengi utapoa, akasema mtasikia habari za vita na matetesi ya vita mahali mahali, akasema taifa litaondoka kupigana taifa na ufalme kupigana ufalme. Anasema hiyo ndiyo dalili ya utungu wa kuja kwake Yesu. Kwa hiyo na sasa nataka nikutazamishe baadhi ya vitu ambavyo tunapoviona hivyo tunatambua kwamba Yesu Kristo yupo malangoni kurudi. Na moja ya ishara zote ambazo Yesu alizizungumza tayari zote zimekwisha kutokea. Alisema mtaona habari ya kutakuwa na habari ya njaa, kutakuwa na njaa mahali mahali, na tunaona tayari njaa imekwisha kutokea mahali mahali. Maeneo mengi utasikia njaa, ukame. Ukame unatokea ni ishara ya njaa. Nipo kuzungumza nawe katika asubuhi ya leo ya kwamba dalili za Yesu kurudi tayari zimekwisha kutokea. Leo tunashuhudia mataifa yenye nguvu duniani yanapigana, vita vinaendelea. Tunaweza kuona ya kwamba ni kawaida, tunaweza kufikiria kwamba ni jambo la kawaida, lakini nataka nikueleze ya kwamba si jambo la kawaida. Hizo ni ishara za Yesu kurudi, ni ishara na dalili za Yesu kurudi. Na Yesu Kristo yu analihimiza kanisa lake kukaa katika hali ya utakatifu, kumtafuta Yesu Kristo kwa kina, kumtafuta Yesu Kristo yeye ajaye, ili wakati atakaporudi basi uwe miongoni mwao watakaotwaliwa, uwe miongoni mwao watakaochukuliwa. Tunaweza kutazama hata wakati huu ya kwamba dhambi inapewa kipaumbele, watu kutenda dhambi hata hawaogopi. Tunaona watu kumwogopa Mungu kumepungua mioyoni mwao. Tunaona jinsi ambavyo dhambi inavyozidi kushika kasi. Tunaona jinsi ambavyo watu wanazidi kumkataa Mungu. Tunaona jinsi ambavyo kumtafuta Mungu limekuwa ni jambo la ziada. Watu wako bize na mambo yao, watu wako bize kushughulika na vitu vya dunia, lakini tumesahau ya kwamba Yesu Kristo, Mungu muumba wa mbingu na nchi, aliyetuumba kwa mfano wake, alituumba akiwa na haja na sisi, alituumba akiwa na mpango na sisi, ya kwamba vivyo hivyo atarudi tena kumtafuta huyo mwanadamu, atakuja kumtoa huyo mwanadamu, huyo mwanadamu ambaye aliingizwa katika dhambi, katika hali ya ukosefu. Wakati ule watangulizi wetu Adamu na Eva walipokosea, mwanadamu akawa ameingia katika hali ya kukosa. Hivyo Mungu akaanzisha mpango wa kumtafuta huyo mwanadamu. Ndiyo maana leo tunazo habari njema za wokovu. Habari njema za wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta tena huyo mwanadamu. Nataka nikufahamisha vitu vya muhimu sana. Nataka niseme na wewe vitu vya muhimu sana. Tumesoma katika kitabu cha Matendo ya kwamba tubuni basi mrejee zipate kuja nyakati za kurudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Biblia tukumbusha kwa habari ya toba. Mtumishi aliyetangulia amezungumza kwa habari, akasema ya kwamba dini sio tiketi ya kwenda mbinguni. Unaweza ukawa na dini lakini sio naye Yesu. Unaweza ukawa na dini yako ambayo unaita ni dini nzuri, lakini sio naye Yesu. Na mahali hapo sipo kuhubiri kwa habari ya dini. Hatuko mahali hapo kutangaza habari za dini. Tuko mahali hapo kutangaza habari za Yesu Kristo, ya kwamba unapompata Yesu umepata uzima milele, umepata wokovu wa maisha yako, umepata uzima wa milele. Yesu anapoingia ndani yako analeta badiliko ndani, analeta badiliko, na badiliko linapotokea ndani linaonekana hata huku kwa nje. Ni kweli leo kumekuwa na habari ambazo tunazisikia ya kwamba Mungu anaangalia ndani wala haangalii nje. Lakini sikiliza, unapompokea Yesu, Yesu anakuja kuleta badiliko kuanzia ndani, analeta badiliko kuanzia ndani yako. Lazima alete hofu ya Mungu ndani yako, lazima akupe kuogopa dhambi.
Akupe kumhofu yeye, lazima akupe nguvu ya kuikataa dhambi. Ndio maana hata mtumishi aliyekutangulia amezungumza kwa habari ya jambo hili ya kwamba ni kweli unaweza ukawa ndani ya dini, ukawa ndani ya dhehebu, lakini ukaikosa nguvu ya kuikataa dhambi. Ingawa unapenda, ingawa unataka uiache dhambi, lakini kwa sababu Kristo hajaumbika ndani yako, ndio maana unakosa nguvu ya kuishinda dhambi. Nataka nikwambie ya kwamba shetani kwa wakati huu yuko kasi kuhakikisha ya kwamba wanadamu anaishi lakini chini ya hasira ya Mungu, anaishi lakini chini ya dhambi. Na tunajua ya kwamba dhambi ni uasi, dhambi ni uasi. Wakati Adamu na Eva walipoasi ile sheria ya Mungu, dhambi ikawa imeingia ndani yao. Maana yake nini? Dhambi ni uasi. Dhambi inapokuwa ndani ya mtu inamtawala moyo wake, hivyo hawezi kujizuia na mambo machafu, hawezi kujizuia na uovu, hawezi kujizuia na zinaa, hawezi kujizuia na tamaa, hawezi akaacha dhambi, hawezi akaacha uasherati, hawezi akaacha uzinzi. Ndio maana hata leo wengi wanakuwa wepesi kumtafuta shetani ili apate kuwasaidia katika mambo yao. Lakini usikilize vizuri, ikiwa unaweza ukamtafuta shetani, unaweza ukamtafuta Lucifer ili akusaidia katika mambo yako, lakini una uhakika ya kwamba kuna wakati hivyo vitu ambavyo unavitafuta kwa shetani havitakusaidia. Uwe na uhakika ya kwamba ni kweli vitakusaidia kwa muda mfupi, maana shetani naye anaweza kumbariki mtu. Haimaanishi kwamba shetani hana uwezo kumbariki mtu. Shetani naye anaweza kumbariki mtu. Tunaona wakati Yesu amefunga siku 40, wakati Yesu akiwa katika maombi, mjaribu shetani akamjia akamwambia, ikiwa ndio mwana wa Mungu, badili mawe haya yawe mkate. Lakini pia akampandisha kwenye kilele cha mlima, anamwambia Yesu ya kwamba akamwonyesha, Biblia inasema akamwonyesha miliki yote ya dunia kwa dakika moja, alafu kisha akamwambia ya kwamba nitakupa vitu hivi vyote, nitakupa miliki hii yote, lakini ukipiga goti na kunisujudia, ukiniabudu mimi. Maana yake nini? Maana yake kumbe shetani naye anaweza kumpa mtu vitu, lakini hivyo vitu shetani yuko lazi kumpa mtu vitu vyote, kumpa utajiri na mali, lakini kitu kimoja tu ambacho shetani hawezi akakupa, shetani hawezi akakupa uzima milele. Shetani hawezi akakupa uzima milele. Shetani yuko lazi kukupa fedha, shetani yuko lazi kukupa magari, shetani yuko lazi kukupa majumba, shetani yuko lazi kukupa kitu chochote ambacho wewe utakitaka, lakini kitu kimoja tu shetani hawezi kukitoa, hawezi kumpa mwanadamu, hawezi kumpa uzima milele. Ndio maana kueleza ya kwamba hata shetani naye anaweza akahubiri Injili kama ninavyohubiri jinsi, lakini kitu kimoja tu hawezi akwambia kwa habari ya dhambi yako, hawezi akazungumza, hawezi akahubiri kumtoa mtu kwenye dhambi. Siku zote injili ya kweli inamvuta mwanadamu kumtoa kwenye dhambi. Siku zote injili ya kweli inakutoa mwanadamu kwenye dhambi, kutoa kwenye hali ya utumwa wa dhambi.
Barikiwa sana katika jina la Yesu.
Siku zote, siku zote, siku zote Yesu Kristo alipohubiri alieleza kwa habari ya toba. Nisikilize, nini maana ya toba? Toba ni kutambua kosa. Unapotambua kosa, unamwambia Mungu nisamehe. Baada ya kumwambia Mungu nisamehe, unaacha dhambi zako zote, halafu unaanza kumtafuta dhambi, unaanza kumtafuta Mungu, unaanza kumtafuta Mungu katika roho na kweli, na kuacha dhambi zako zote, kuacha matendo maovu, kuacha dhambi zote ambazo ulizokuwa ukizitenda. Ni kweli nikwambia ya kwamba unaweza ukawa kwenye dini, lakini bado hujafanikiwa kuiacha dhambi. Nitusikilize nikueleze, wako watu wanasema ya kwamba hiyo injili ungewahubiri watu wa kule, watu wa kanisani, ungewahubiri watu fulani. Nisikilize vizuri, Yesu Kristo analitafuta kanisa lake, analitafuta kanisa lake. Ndio maana tuko mahali hapa kukueleza kweli, tuko mahali hapa ili shetani asikulaghai, ili shetani asikudanganye, ili shetani asiendelee kuweka chini ya utumwa, asiendelee kukuweka chini ya dhambi. Shetani hajazuia mtu kuingia kanisani, shetani hajazuia mtu kuingia msikitini, shetani hajazuia mtu kusali kama wengine wanavyosali, lakini shetani anachokizuia ni mtu asipate wokovu, asipate neema ya wokovu. Shetani anachokizuia ni mwanadamu asiyejua mapenzi ya Mungu, asijue.
Lile kusudi la Mungu, asijue nini Mungu ambacho anakitaka kwenye maisha yake. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Yesu akawaambia wanafunzi wake, Yesu akasema, atakaye kunifuata na ajikane yeye nafsi yake, aubebe msalaba wake, kisha anifuate. Unapokuwa umeokoka, tafuta kujitenga na dunia, tafuta kujitenga na dhambi, ikatae dhambi. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, utafuta kuikataa dhambi, usihangaishwe na dunia hii. Dunia inapita na vitu vyake vilivyomo. Maandiko yanazungumza katika kitabu cha waraka wa Yohana ya kwamba usipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, maana mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakuna ndani yake. Maana dunia na vitu vyote vilivyomo vyote vinapita. Na nisikilize nikwambie, mwana Kigamboni, nisikilize vizuri. Dunia inapita na vizuri vyake vyote. Kupata vitu vizuri sio vibaya, lakini vibaya ni nani aliye katikati ya hiyo vitu? Kuwa na majumba sio dhambi, kuwa na magari sio dhambi, kuwa tajiri sio dhambi, lakini ni nani anayetawala hapo? Ni nani anayemiliki hapo? Wako wengi na magari, lakini anayemiliki hapo ni shetani mzima mzima. Wako watu na majumba makubwa, lakini aliyeko ndani ni shetani mzima mzima. Aliye ndani yake ni Lusifa mzima mzima, ameketi mahali pale. Ni kweli na fedha, lakini maabudu mashetani. Ni kweli ni tajiri, lakini usiku anamwabudu shetani 100%. Nisikilize, nisikilize vizuri, kuna jambo hapa, kuna jambo mahali hapa nataka nilisisitize vizuri. Nisikilize wewe unayeabudu shetani. Kuna mtu anaabudu shetani, nisikilize. Ni kweli shetani atakupa vyote unavyotaka, atakupandisha vyeo, lakini hawezi kukupa uzima wa milele. Anakudanganya na vitu vinavyoonekana. Ndio maana umefanikisha kuwa na fedha, lakini huzuni iko pale pale. Wanapokuona kwa nje, wanakuona kana kwamba umefanikiwa, lakini usiku unalala makaburini, unalala njia panda, unaokea makaburini, unaokea kwenye makaburi, unalala juu ya makaburi. Ni kwa nini? Shetani ni kweli anaweza kuahidia vitu vizuri, lakini hawezi kukupa uzima milele. Kwa shetani ni mateso tu. Wewe usoni tunaweza kukuona umevaa suti vizuri, unatembea vizuri, unanyachia vizuri, ni kama umeshaini, ni kama pendeza, lakini usiku ni mateso. Usiku unatamani kutoka, unatamani kutoka, lakini unawaza nikitoka wataniua, nitaanzaje kutoka? Nisikilize asubuhi ya leo, Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Oh, anatangaza mahali hapa, Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tunamtangaza mahali hapa, yeye ambaye ukimpokea unakuwa salama asubuhi, ukimpokea Yesu Kristo unakuwa salama usiku, ukimpokea Yesu Kristo unakuwa salama kazini, ukimpokea Yesu Kristo unakuwa salama ofisini. Maandiko yananiambia katika kitabu cha Mathayo 26:16 nasema, kwani mtu atafaidiwa nini akipata ulimwengu wote na kupata hasara nafsi yake? Nisikilize vizuri, utafaidiwa nini mwanaume? Utafaidiwa nini mwanamke? Upate majengo mazuri, upate heshima na utukufu, upate vitu vyote unavyotaka, elimu yako ipandishwe juu, usafiri vyenye unataka, utembee vile unavyotaka, ule unavyotaka, uvae unavyotaka, lakini utafaidiwa nini ikiwa hautampata Yesu Kristo? Utafaidiwa nini basi ikiwa utampata Yesu Kristo? Ukimpata Yesu Kristo, nataka nikwambie ya kwamba mbele ya kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, mbele yake ziko njia mbili tu. Njia hiyo ni njia ya uzima, lakini njia ya pili ni njia ya mauti. Ni sharti mwanaume aliyezaliwa apate kuishi milele, lakini tofauti ni kwamba unaishi milele katika mtazamo gani? Nisikilize vizuri, yaani kila mwanadamu aliyezaliwa lazima ataishi milele tu, lakini tofauti ni hii: kuna uzima milele, lakini kuna jehanamu ya moto ya milele. Maandiko yanasema kwamba ambao ndani yake funza huma hawafi. Kwa jehanamu ya moto, nisikilize vizuri, utafaidiwa nini mwanaume? Utafaidiwa nini mwanamke? Utafaidiwa nini upate vyote, upate heshima, upate vyote unavyotaka, Lakini huna uzima milele, utafaidiwa nini? Sikiliza, waweza kulitazama mahali hapa ni kama mjinga fulani hivi, ni kama vile hana kazi fulani, ni kama vile huyu kijana magani, kwani ametokea wapi? Ni kweli, wala nami sioni haya kusema haya, maana ndio Kristo aliyonipa kuyasema, maana ndio Bwana aliyonipa kuwatangazia habari njema waliofungwa, waliofanyika mateka, kuwatangazia habari njema ya wokovu, kuwatangazia habari ya wokovu. Ndio maana Yesu Kristo ametoka mahali hapa ili kutangaza habari njema, kuharibu kila mikakati ya adui, mipango ya shetani. Sikiliza vizuri, ajenda ya shetani mpaka leo, ajenda ya shetani mpaka leo ni kumfanya mwanadamu kuishi chini ya hasira ya Mungu. Nimekueleza tangu hapo mwanzo. Ndio maana ni Mkristo lakini mwenye dhambi. Nisikilize vizuri, nimekueleza hapo mwanzo ya kwamba shetani anaweza kuzuia mtu kuingia msikitini, hawezi, anakuruhusu tu unaingia, lakini si mteja wake. Kwa waganga si unaenda, kwa wapiga ramli si unaenda, tunavifanya hiyo vyote, kwa na shida gani? Ndio maana uko hivyo hivyo ulivyo, ndio maana unakaa vile vile ulivyo. Utaona dhambi ilivyo kisiri, ilivyo na kasi. Nimekueleza kwamba dalili za Yesu kurudi ndio mambo tunayoona, masuala ya ushoga ovyo ovyo, ndio vitu vinashika kasi. Wala nami sitaacha kunena habari hizi. Masuala ya ushoga yako hadharani, unaambiwa unayemwona huyo, pengine hata hapa kuna mtu ananisikiliza lakini ni shoga. Nisikilize vizuri, Yesu akirudi adhabu yake ni kali kuliko unavyodhani. Adhabu yake ni kali kuliko unavyodhani. Watu wanafanya mapenzi ya jinsia moja, usagaji. Ni watu maarufu lakini wasagaji, lakini wanafanya machukizo ya kufa na kupona. Ni watu maarufu lakini hovyo wachafu. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, uzuri wako sio chochote, uzuri wako sio chochote, ila kumpata Yesu Kristo unakuwa na ujasiri wake. Mtu mwingine anapojitazama kwenye kioo anajiona mzuri, mambo ya ajabu kweli kweli. Walikuwa wangapi wazuri lakini hawako. Hata kama uwe mzuri, uwe na umbo Yusuf namba 8, utakufa na utaoza, lakini utakachokutana nacho mbele ya safari hautakiamini. Sikiza vizuri, usijiringie wewe eti ni mzuri, eti utafuta kujiongezea uzuri, kujirembalemba, kujipambapamba ovyo ovyo, kujipaka mawanja maripusheni, kujiongezea uzuri. Sikiza vizuri, Yesu anatambua uhalisia wako. Yesu anajua uhalisia wako. Kwani yeye Mungu ni mjinga basi kutuumba hivi? Kwani kuniumba Ibrahimu Sizya nilikuwa mrefu jinsi hiyo, unafikiri yeye ni mjinga? Mungu hakuwa mjinga, anajua analo kusudi kuniumba hivi. Nisikilize vizuri, Yesu anaagiza tubuni basi mrejee. Maandiko yanaeleza tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa. Dhambi zinafutwa kwa toba, dhambi zinafutwa kwa kugeuka. Watu wengi wanasema na mimi naingia, na mimi nina dini yangu. Yaani ukienda kumhubiria mtu anakwambia bwana, na mimi nina dini yangu, lakini hajafanikiwa kuacha dhambi. Nisikilize vizuri, moja ya watu ambao hawanaga dini Ibrahimu Sizya ni unayeniona mahali hapa, sinaga cha kitu kinachoitwa udini. Nikiingia mahali fulani nikakuta, nimeona hapa wana mtazamo kwenda mbinguni. Hapa tunaketi, tunashirikiana, tunautafuta uso wa Mungu, tunapiga mbio kumtafuta Mungu aliye hai. Lakini ya masuala ya mimi sijui ni mwana KKKT, sijui mimi ni mnani, ni mnani, hivyo vitu ni vitu vya kidunia. Hicho kitu hakipo. Tunachokitafuta sisi ya kwamba hapa nilipoketi ni mahali sahihi. Je, panatufikisha mbinguni au pananipeleka wapi? Lazima tupate kulichunguza na kutazama ya kwamba tunaenda mbinguni au tunaenda wapi. Ikiwa kama una dini alafu haikusaidii chochote, kimbia. Hata mimi nilikimbia. Unafikiri shida iko wapi? Kama una dhehebu ambayo haikusaidii, kimbia, toka, kimbia, wala usisubirie kutafuta ushauri. Hakuna kwenye dhambi usisubirie ushauri. Mimi nilichomoka hivyo hivyo, nilitoka nduki. Walianza kuwa wanazungumza mtumishi wa Mungu namna gani, nikamwambia hivyo hivyo ndivyo nimeenda, sisubirii ushauri, maana hapa hatuendi mbinguni, hapa tunasindikizana tu, hapa ni kutiana moyo tu hapa. Nisikilize vizuri, masuala ya kusindikizana halafu tunaambizana tunaenda mbinguni, hicho kitu hapana. Lazima utakatifu utafutwe kwa hali na mali, lazima injili ya kweli tuitafute, lazima utakatifu utafutwe, utakatifu ambao unaanzia ndani hata nje. Tunapozungumza.
Habari za utakatifu lazima tuanze kuona kuanzia mwonekano wa ndani, kuanzia mwonekano wa nje mpaka ndani. Sio mwanamke amevaa suruali halafu natuambia kwamba Mungu anaangalia ndani na ubiri hata wazungumzi. Nisikilize vizuri, mambo ya ajabu kweli kweli. Kitu hiki nitakipinga mpaka mwisho. Hatutakubaliana na vitu vya namna hii. Nisikilize vizuri, masuala ya kuambizana Mungu anaangalia ndani halafu nje umekaa kikahaba kahaba, hapana. Lazima tuelezane kweli, ili kama utataka kwenda mbinguni twende, ila kama unataka kuburudishana mahali hapa, ni kweli unaweza wakana wanawake unaowataka wewe kalala nao wote unaowataka, lakini je, vitakusaidia na kitu gani? Oh, sikiliza vizuri, sikiliza, umetegwa kwa ukahaba, umetegwa kwa uzinzi, Biblia inatambua mavazi ya ukahaba, umekataa kikabakaba, mwanamke amekataa kikabakaba, ni kuvaa vichupichupi, pesi, hivyo ndivyo atembelea mtaani, unasema ya kwamba Bwana na mimi nimeokoka naenda mbinguni. Sikiliza vizuri, Mungu ni utakatifu, Mungu ni utakatifu ndani na nje, Mungu ni utakatifu ndani na nje. Sio unakaa kiezebeli Yezebeli, umekaa kimitego mitego, kuangusha watu kwenye zinaa. Nisikilize vizuri, mimi nasemaga jambo hili hapa ninapozungumza habari hizi, sio kwamba nalenga kitu kibaya, sio kwamba nakutusi. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, mwanamke na mwanaume, kwani siku hiyo utakapokufa wewe unafikiri mimi nitakuwepo? Wewe unafikiri nakuita sweet honey, yale maneno mazuri mazuri yale unafikiri atakuwepo? Utawatafuta warembo wenzako hutawaona, utawatafuta waliokuwa nakupa kichwa utawaona, waliokuwa nakuta sweet honey, maneno mazuri mazuri. Usijue maneno hayo na mitego, maneno yametoka kuzimu, yamenuizwa nguvu yetu. Nisikilize vizuri, mwanamke usivae mavazi yampatayo mwanamume. Hiyo nitalizungumza whatever will be, nitasema tu, nitazungumza kwa sababu ujue Yesu atakapokuja atakutafuta wewe. Akikuta umejibadilisha, lazima atakuuliza, sasa wewe ndugu yangu, wewe sasa wewe mbona sio yule ambaye nilimtengenezaga? Ukisema kwamba mtumishi sasa, mbona utusubirie utusomee hata maandiko sasa? Aje kama vitengeneza wewe. Tukisoma kitabu cha Warumi na ile sura ya 20, no, sura ya 9 mstari wa 20. Lakini pia ukisoma Yeremia sura ya 4:30, lakini pia tukisoma mambo ya Walawi na ile sura na Kumbukumbu la Torati na ile sura ya 22 mstari wa 5, yote atakueleza, atakuweka wazi. Sisi ni watumwa tusio na faida. Tumezungumza yale ambayo Kristo alitupa kuzungumza tu. Uwe na Yesu Kristo maishani mwako ili uwe salama, uwe salama. Tumezungumza mahali hapa, hii miti ni shahidi, hii ardhi ni shahidi. Mwanadamu unaweza kuyakataa haya, lakini siku ile mawe haya, kokoto hizi chini hapa, miti hii na hii hali ya hewa na hii hewa, siku ile itakuwa shahidi. Najua na mimi nikipindisha yale yale ninayozungumza hapa, siku ile atasema mbele za hukumu, itaniambia, yatanihukumu ya kwamba sasa Ibrahimu ulipewa kuhubiri, mbona siku ile ukuambia? Mbona ukuambia wavue heleni na mawigi? Mbona ukuambia waache kucha bandia feki? Mbona ukueleza vitu hivyo vinaharibu, vinakosoa uumbaji wa Mungu? Ni kweli ni injili ngumu sana, lakini mimi nimeikubali hivyo hivyo, nimepokea, maana Kristo amenithibitishia haya. Ndio maana sioni haya kueleza mambo haya, lakini yote kwa yote, Yesu anataka tumwishie Kristo. Yesu anataka tumjue yeye. Usitake tu injili ya kubembelezwa, kupewa, kupakopako mafuta, kupakopako uji mdomoni, lakini hujanywa uji. Hapana, lazima afike mahali tuambizane kweli, kwa maana wakati umekaribia, wakati umekaribia wa Yesu kurudi, wakati umekaribia wa Yesu kurudi. Ndio maana leo tuko mahali hapa na Yesu Kristo ameachilia watumishi wake wa kweli